Jamani, kuna mdogo wangu anaomba ushauri, kanifuata DM analia, ananiambia Dalizi, naomba ushauri. Nikamuuliza mdogo wangu unalia unalia nini? Nikushauri nini? Mdogo wangu ananiambia yeye ni yani tuseme kapata bwana. Alimpata bwana, bwana mlokole kishenzi, yani bwana ameokoka mpaka ameokoka tena. Bwana anaendaga kanisani, bwana anasali sana. Huyu binti yeye ni mtu tu wa kawaida, yani maisha yake tu ni ya kawaida, ameshapita na mabwana nini, ashakuwa na mahusiano jamani, msichana ana miaka 24, usitaki kuniambia kwamba atakuwa bikira jamani kwa maisha sasa hivi. Sasa akakutana na huyu kaka. Huyu kaka sio kwamba hata ana hela, hapana, na maisha yake tu ya kawaida, kapanga chumba na sebule, maisha yanaenda hivyo. Huko akamwambia binti, mimi nimekupenda, nataka nikuoe. Dada akamwambia sawa. Dada si anataka kuolewa, na sitaka kuolewa, akamwambia sawa. Ila kaka akamwambiaje, mimi sitaki tupachuane mpaka tuoane. Mimi sitaki tufanye mapenzi, mimi sijawahi kufanya mapenzi, kwa hiyo nataka yani nikija nikifanya mapenzi na wewe niwe nimekuoa. Dada akamwambia sawa tena, akasema alhamdulillah, bora hata kipapa kipumzike. Tusipachuane my friend. Wakasubiri na kwambia, wakachunguzana wenyewe kama miezi 6, miezi 6 imefika, bwana akamwambia mimi nimeridhika, vipi umeridhika? Binti akamwambia nimeridhika kwa sababu hajaona kasoro yoyote, hajaona shida yoyote my friend. Bwana tu, sawa, wakaenda wakatambulishana wenyewe, wakatoleana mahari. Kwanza binti akaokoka, binti kwao ni Wasabato, ile ikabidi aokoke, akaenda akaokoka mwenyewe, kwa hiyo ni mtu wa dini hivyo. Wakaoana, wakafunga ndoa. Ile usiku wa sherehe sasa, usiku wa harusi ndio mnafika ndani mpute mpute, mnaenda kupachuana haraka haraka nini, kwa sababu hivyo inafika usiku wa siku, bwana mtu anamwambia eti yo, samahani mpenzi, hapa mimi nimechoka, unajua purukushani za harusi nimechoka, kwa hiyo hatuwezi kupachuana. Binti akamuelewa, na yeye alikuwa japokuwa anagenyezake, lakini na yeye akaridhika, akaona okay, kwa sababu tumechoka tupumzike. Kesho yake tena bwana anasema nimechoka, kesho kule bwana nimechoka, wiki nimechoka, wiki 2 nimechoka, kamkwepa mpaka mwezi mzima. Binti hapo nakwambia kimpute mpute kinampiga hatari, kaolewa anashangaa, vipi, mbona hatupachuani? Kidogo bwana akaaga akamwambia mimi nasafiri, sisi nimepata safari ya kikazi nini. Bibia kila akiomba mpachuano wapi, kila akiomba mpachuano wapi. Bwana akamwambia mimi nasafiri, naenda wapi? Naenda mkoani, nitakaa kama mwezi mmoja. Bwana huyo akaondoka, hawajapachuana hivyo, akaondoka akaenda akakaa miezi 3 kwa alipotoka. Akawa anapigiwa simu na wakwe zake, ndugu wa mume wake sasa, mama yake baba yake sijui hivyo, yani familia ya mume, wakawa wanampigia simu, wanamuuliza hivi, vipi mtoto wetu tayari, tunategemea mjukuu jamani, si unajua hapo umri umeenda, kwa sababu anasema kaka ana miaka kama 38 30 na ngapi hivi. Au huyo bibi anamwambia oh, mimi si unajua umri wangu umeenda, nataka nibebe mjukuu wangu kabla sijafanya nini sijui nini nini hivyo, kabla hajafa, niseme tu kabla hajafa. Wa mawifi wanampigia simu, wewe wifi tayari vipi? Sijui yani wanamuuliza, kila mtu anamuuliza mimba tayari, mpaka mchungaji pale kanisani kwao akamuuliza, vipi, mbona sikuoni kama unatema tema mate, tuongeze maombi nini? Mungu alete baraka zake. Kama Mungu anajiuliza Mungu alete baraka zake vipi, kwani Mungu atakuja atashuka aje Roho Mtakatifu aje aniwekee mimba? Ila hakuweza kufanya nini? Hakuweza kuambia. Bwana akaenda huko akarudi. Alivyorudi akamwambia bwana, mimi nimechoka. Mimi kimpute mpute ninacho kwa sababu mimi nataka kupachuana, kama unavyojua mimi nishakupachuana zamani kwa sababu najua raha. Kwa hiyo sasa najua mimi raha hiyo tendo, mimi nataka mpachuano. Bwana akamwambia eti yo baby, si unajua sijui nini. Ah, baby bwana, unajua nimechoka na safari, unajua hali ni mbaya. Yaani baby, yani mke wangu samahani, sisi situpo. Situpo, kwani tuna haraka gani? Wewe si mke wangu, mimi si mume wako, kwani tuna haraka gani? Yaani mimi nitakufanya mpaka utachoka mwenyewe. Yaani utaenjoy mpaka utachoka, una haraka gani? Tuko mpaka uzeeni, maisha yetu ndio hivyo. Yaani hivyo tutakuwepo, yaani nitakupachua mpaka utaenjoy mwenyewe mke wangu, usiwe na haraka. Binti akasema mimi ya mambo sitaki. Mimi kama kunipachua nipachue sasa hivi au tujue moja. Bwana anamwambia oh, mimi nataka kuondoka, nataka kwenda kazini, kibanda kimeshuka. Binti akaenda akafunga mlango na funguo. Akamwambia leo ijulikane mbichi, ijulikane mbuvu, mbivu sijui. Unaelewa vizuri? Ijulikane leo shida ni nini, kwa nini hutaki kunipachua na mimi ni mke wako? Hata mniambie mnione kuna nini jamani? Lipstick za bei rahisi hizo. Unaona? Leo nataka ijulikane mbivu na mbichi. Shida ni nini mume wangu? Mume akaanza kuona aibu, akaanza kumwambia basi mke wangu, kwa sababu umelazimisha, basi leo mimi ngoja nikupe sijui kitu gani kitu gani. Mume anaona aibu. Kwanza kaenda chooni, kaenda kuvua nguo kwa chooni, kaenda kaoga, kamaliza, kaja akajifunga taulo. Mke ndo kashavua pale nguo zote, yuko tayari, kimpite kimeloa. Si unaelewa vizuri? Hey, bwana anakuja kitandani nakwambia kajifunika, kachukua shuka kajifunika, anaona aibu. Anamwambia mke wangu, jamani, mimi naona aibu. Si unajua ni mara yangu ya kwanza. Mke akasema mimi niko tayari. Akainuka nakwambia kimpite kimeloa, anataka aende akacheze kimpite cha bwana yake, kisimame wanyanduane. Astaghfirullah. Kimpwite cha bwana yake kiko hivi. Tena hichi kidole kikubwa. Maana akaniambia Dalizi, kimpwite cha bwana wangu yani ni kama kimtoto cha mtoto wa miaka 2. Sio kidogo, sio yani sio kwamba kimekuwa alafu kimedogoka, hapana. Yani inaonekana kama kilivyokuwa na miaka alivyokuwa na miaka 2 kimpwite akikuota tena, hakijarefuka, hakijanenepa, hakijafanya chochote, yani kimebaki kama cha mtoto wa miaka 5, miaka 2. Ananiambia dada, niliishiwa posi. Kakishika shika kimpwite labda kikisimama kitanenepa wapi, akisimama akishtuka akifanya chochote kipo tu kalala yo yo. Kila akijaribu akijaribu kalala yo yo yo. Binti akachoka. Nyonya wapi? Fanya hivi wapi? Kipo vile vile. Akawa anamwangalia mume wake sasa, akawa yuko disappointed.
Akamuuliza mume wake, kwa nini kuniambia? Eti mimi nilikuwa naona aibu. Sasa unajua yani mimi yani ningekwambia najua usingenioa muda mrefu, usingekubali nikuoe. Unajua muda mrefu mimi nilikuwa nashindwa kuwatongoza hata wasichana, sio kwamba sikutaka kufanya mapenzi, lakini nilikuwa naona kimpute changu kidogo, kwa hiyo watanidharau. Lakini mimi nishakuoa mke wangu, naomba tuheshimiane tu. Kama hata utaenda kupata mtu mwingine huko kabeba mimba, unilindie heshima yangu, lakini naomba usimwambie mtu yoyote kinachoendelea kati yangu mimi na wewe. Yani usimwambie mtu yoyote kwenye ndoa yetu nini kinachoendelea. Bibi akachoka. Kitu kikakauka, kimpwite kikakauka, kikabana, kwa sababu naona kilikuwa kisha wa kwa ajili ya kusubiri kimpwite cha bwana. Anakwambia Dalizi, nilichoka. Nilichoka kwa sababu unafanya nini kwa hiyo situation? Kwenda kuambia wazazi wake hawezi, anataka kumwambia wazazi wake eti kimpwite cha bwanangu ni kama cha mtoto wa miaka 2. Ndio amekuja kuniambia Dalizi, naomba nisaidie. Kama kuna mtu mwenye changamoto hiyo au ashakuwa na changamoto hiyo au ambaye anajua solution ya hiyo changamoto. Shida ya bwana wake sio kwamba ni nguvu za kiume peke yake, kwa sababu hata hizo nguvu za kiume hana. Maana kama ni kama cha mtoto wa miaka 2, anasema kimpwite cha bwana wake kipo kama cha mtoto wa miaka 2. Hakisimami, akishtuki, akifanya chochote, yani ndio kipo hivyo jamani. Anaomba shida jamani, anaomba msaidiane, anaomba mumsaidie, sijui anaomba mawazo hivyo, yani kama kuna mtu mwenye mawazo, kuna mtu mwenye msaada hivyo. Mimi nilichomshauri, nilimwambia kanunue kimpwite cha bandia ale kwa macho, awachezeane na bwanake, wakimaliza wachukue kimpwite cha bandia, bwanake ampute pute nacho cha bandia basi. Au mimi nimemshauri vibaya jamani? Anaombeni ushauri jamani, naombeni mshauri. Inawezekana mimi ni Jezebel, ushauri wangu wa Kijezebel. Ya leo kali.